Wakati Dar es Salaam Young Africans wakiwatangulia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika fainali ya FA Azam Sports Federation Cup huko mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika, Dar es Salaam Young Africans wameweza kupata mapokezi ya aina yake huko mkoani Kigoma, ambapo yameweza kushangaza watu wengi wakijitokeza kweli kweli kuwapokea mabingwa hao wa kihistoria wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na licha ya tambo za Dar es Salaam Young Africans kuwa wanaenda kuifumua Simba Sports Club kama walivyofanya pale Julai 3 katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu hiyo ya wananchi ama klabu hiyo imeweza kuonyesha wasiwasi juu ya mwamuzi aliyepangwa kuchezesha mchezo huo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup baada ya kutoa taarifa inayosema uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club umeshtushwa na chaguo la mwamuzi Ahmed Arajiga kwa ajili ya kuchezesha mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Azam Sports Federation Cup utakaofanyika Kigoma Jumapili tarehe 25 mwezi wa 7 2021. Hali hiyo inayotokana na ukweli kwamba mwamuzi huyo ndiye aliyehusika katika kuchezesha mechi za wapinzani wetu zilizofuatana katika mashindano haya katika hatua ya robo fainali, nusu fainali na sasa amepangwa katika fainali. Uongozi wa Yanga unaamini Tanzania ina waamuzi wengi wenye uwezo, hivyo kitendo cha kumrudia mwamuzi mmoja katika mechi tatu za timu moja katika mashindano moja kinatia shaka kwetu kama klabu na mashabiki wetu pia. Hivyo basi tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na management ya mashindano haya kutafakari juu ya uamuzi wa kumtumia mwamuzi huyu katika mchezo huo mkubwa wa fainali. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga tarehe 22 mwezi wa 7 2021. Basi tusubiri tuone kile kitakachotokea ama ni uamuzi gani Dar es Salaam Young Africans wataweza kuchukua juu ya muamuzi huyo atakayechezesha mchezo huo wa fainali hapo Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 7 2021 katika uwanja wa Lake Tanganyika huko mkoani Kigoma. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.